Mtazamaji, wafugaji nguruwe katika kaunti ya Kajiado wametoa wito kwa watu kushiriki ufugaji huo ili kuimarisha biashara ya nguruwe nchini. Nancy Kering ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ufugaji wa nguruwe kaunti ya Kajiado. Japo wafugaji ni wachache, tamaa ya kuimarisha sekta hii ipo. Tabitha Karanja ni mfugaji wa nguruwe mjini Kajiado. Kulingana naye, wafugaji wa nguruwe wana changamoto si haba na ni vyema serikali iwaunge mkono.
Ningependa kuuliza serikali ya Kenya ni kwamba ikumbatie ukulima wa nguruwe kwa njia kubwa kama vile wanashirikisha mkulima wa ng'ombe na wa kuku ili kuwatafutia market.
Vilevile ametoa wito kwa serikali kuwatafutia soko ya nyama ya nguruwe katika nchi za kigeni.
Wakati mwingine kama wakulima na wanunuzi na yani wale wanatumia nyama ya nguruwe, tunasikia kama serikali haijatupea kipao mbele.
Hata hivyo, wengine wanalalamika kuwa wafugaji wa nguruwe ni wachache mno katika kaunti ya Kajiado na kufanya usambazaji wa nyama hiyo kuwa ngumu. Katika mji wa Kitengela, wafugaji hao wanaeleza jinsi ni vigumu kupata nyama ya nguruwe hilhali watu wengi wanaitamani.
Ya kufunga nguruwe si kazi ngumu, juu kazi ukifeed nguruwe zako alafu provide maji ya kutosha, ufagie mazizi zikuwe safi, neat and clean, nguruwe itakaa tu vizuri, alafu wewe uko free kwenda kazi yako. So ni kazi rahisi, ni cheap na easy.
Na ile challenge tuko nayo kubwa ni the supply of pigs. Hiyo ndio imekuwa challenge kubwa, na naomba wale wanalima nguruwe watie bidii kwa kuwa soko liko na bei iko nafuu ya ile tunabuy kutoka kwa mkulima.
Ningependa kuwahimiza wakulima waje tufanye biashara pamoja, manake hatujaweza kutosheleza soko yetu vizuri.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.